Ninazo taarifa kuhusiana na kikao kizito ambacho GSM, uongozi wa Yanga wameketi kwa muda mrefu na Fiston Mayele, na wanasema hivi: unajua kuna mambo mengi kwenye mpira. Unapokuwa na wachezaji wazuri lazima ufahamu jinsi ya kuishi nao, na ndio maana vitu kama hivi uongozi kukaa kufanya vikao na mchezaji. Kikao kizito, kitu gani kimeenda kuweza kuongelewa, au ndo zimeanza janja janja za upande wa pili kuweza kuanza kumchomoa mmoja baada ya mwingine na kuweza kupitia mlango wa nyuma kuweza kuangalia kwamba kama mchezaji alikuwa na mkataba wa miezi 6, ile mikataba ya muda mfupi ile ambayo iliwaponza wakati nyakati zilizopita, labda pengine vikao hivi vinaweza vikawa vinasaidia. Kitu gani ambacho kimeenda kuweza kuzungumzwa na ni kwa nini, au kuna jambo gani ambalo linaendelea kati ya Yanga pamoja na Fiston Mayele? Karibu sana, mimi nitakufahamisha taarifa mbalimbali zenye mwendelezo au kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga wanajiandaa na mchezo wa kucheza 32 bora, zile hatua ya 32 bora ya mashindano ya Azam ambao watacheza mchezo wa tarehe 29 kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonekana. Kwa hivi sasa hapo kambini mazoezi yanaendelea kama kawaida, majukumu ya kazi kama ilivyo kawaida yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, nimesema big up sana kwako, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha, kuweza kukujuza ni kitu kipi, kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mambo ni mazuri, inawezekana kwa hivyo, na pia hii ambacho wanakifanya timu ya wananchi kuhusiana na masuala mazima ya kuweza kuwaketisha kwenye vikao wachezaji huenda ikawa ni nzuri, na safari hii wamepania kuweza kuhakikisha kuwa inawalinda wachezaji wake, na hiyo ni mara baada ya uongozi wa timu hiyo ya timu ya wananchi na wadhamini GSM kuweza kumuita kwa haraka mshambuliaji Fiston Mayele kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo naye kwenye kikao ambacho waliweza kuweza kukaa. Fiston Mayele ndani ya timu hiyo ya Yanga kwa sasa ndiye kinara wa upachikaji mabao akiwa na jumla ya mabao 6, huku akiwa wa pili kwenye orodha ya wafungaji bora. Kinara wa jumla ni Retians Lusajo ambaye anachezea Namungo, ameshapachika mabao 7. Sasa chanzo cha kuaminika kutokea ndani ya Yanga kimeweka wazi kuwa uongozi wa Yanga na GSM umefanya kikao na Fiston Mayele ambaye amekuwa ni msaada wa timu, na hiyo ni katika kuhakikisha kuwa anaendelea kusalia ndani ya timu hiyo kwa muda mrefu zaidi. Hayo ndio mazungumzo ambayo yaliweza kuweza kufanyika. Mtoa taarifa ambaye amenipenyezea anasema hivi: ni kweli Mayele alikutana na uongozi wa GSM ambao walikuwa na kikao, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuzungumza ni kwa namna gani mshambuliaji huyo anaendelea kusalia ndani ya timu kwa muda. Lengo lilikuwa ni kuzungumza na mchezaji kuona namna gani atasalia ndani ya timu hiyo kwa muda mrefu, licha ya kuwa tayari ana mkataba wa miaka 2 ambao aliusaini wakati anajiunga na timu hiyo. Mtoa taarifa anasema hivi: unajua kuna mambo mengi kwenye mpira. Unapokuwa na wachezaji wazuri lazima ufahamu jinsi ya kuishi nao, na ndio maana vitu kama hivi, uongozi kukaa kufanya vikao na wachezaji ni kawaida kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili, yani mchezaji pamoja na timu. Kwa hiyo GSM au uongozi kukaa na Fiston ni katika kuendelea kuweza kutengeneza mazingira, lakini pia wakati mwingine kumweka mchezaji karibu na uongozi ili kama kutoka kuna jambo labda linaendelea, ili iwe rahisi yeye kuweza kupenyeza, ila sio yale ya kukaa mchezaji hajawahi kuzungumza chochote, uongozi haujui chochote, na yale tunakuja kusikia tu kwamba mchezaji labda amesaini mkataba na timu nyingine. Kwa hiyo namna ambavyo pia mchezaji anachukuliwa katika timu inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Mayele mwenyewe amekiri na kusema kwamba ni kweli nilikuwa na kikao na uongozi, jambo ambalo sio geni kwa wachezaji na yalikuwa ni mambo binafsi ambayo nisingependa kuyaweka hadharani. Amekiri Fiston kwamba ni kweli alikuwa katika kikao na uongozi wa timu yake, ila hatopenda tu kuweza kuweka wazi vitu gani ambavyo ameweza kuweza kuvizungumza kule. Kwani mazingira ambayo yanaendelea kuweza kutengenezwa kuweza kuhakikisha kwamba mali zinaendelea kuweza kulindwa, kwa sababu lengo lao kwa msimu huu ni ubingwa. Sasa ubingwa lazima pia walinde wachezaji, au lazima uwe na wachezaji ambao watacheza watumikia timu kwa muda mrefu ili kuweza kuipa mafanikio. Karibu sana, utaacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Za nje kwa scenario ya Mukoko sio ya kwanza. Sababu za nje ya uwanja zimekuwa zina determine maisha ya mchezaji katika klabu ambayo anaitumikia. Kwa nini?
Yaani ninachokizungumza hapa na nani Kontawa.
Kwa sababu Mukoko huyo huyo season iliyopita alikuwa ndo mchezaji bora wa klabu ya Yanga.
Yaani ninachokizungumza unasikia Kontawa? Unajua sisi tukikaa tunajikita kufanya analysis ya kuangalia mambo ya ufundi, kwa nini huyu acheze huyu, kwa nini afanye hapa, kwa nini huyu akatoka, kwa nini kaingia, si ndio? Kuna timu kuna analysis zingine zinafanyika nje. Umeelewa?
Ya masuala ya kiufundi.
Ya masuala ya masuala yote siasa za mpira.
Ya siasa za mpira, siasa zile za
Yaani
Kwamba umetulaza saa moja.
umeelewa?
huyu katuumiza, huyu katuumiza huyu, haiwezekani.
Umeelewa?
Kajivunja huyu, kaitafuta hii, unajua zile
Ile sisi tunajua makosa ya kimpira na ya kutumia.
ya kimchezo, lakini kuna watu wanakwambia ili sio kosa la kimchezo hili. Kajivunja huyu.
Na unaweza kujumlisha matukio, labda kuna matukio mawili matatu. Umeelewa?
Wanaunganisha doti.
Kwa hiyo tusamee.
Lakini
Lakini ni haki kama mtu ukiona, yani ukiwa mtu una imani naye, yani hata mna hiki yani nini wanasemaje?
wewe sasa
Jeshi mnaenda vitani.
Konvoi ile.
Lazima ile convoy muwe na imani wote mnaaminiana.
zungumza lugha moja.
Zungumza lugha moja.
Kuzungumza lugha moja. Kwa hiyo ikitokea miongoni mwetu hapa dada hatukuelewi, unaweza ukawa
Ukitaka kuwa msaliti, tunakushuti wenyewe. Yaani athari yako wewe unaweza ukaathiri jeshi zima. Kwa hiyo ni bora tukushuti wewe ufe, tukuache afu jeshi liendelee na mapambano.
ufe liendelee mbele.
Mimi bana naamini kwenye masuala ya ufundi.
Mimi si kwa Kiemba.
Kiemba wewe.
Kwamba mfumo wa mwalimu wa Nabi.
Mfumo ndio umemtoa.
Mfumo wa Nabi.
Mfumo umemtoa kwa sababu kuna nyakati pia alikuwa mwalimu hana option, inabidi amtumie, alikuwa anamtumia. Yeah.
Na hata.